Naomba nikusomee kwanza hii ambayo ameweza kuisema Kajala. Kajala amesema kwamba tuendelee kubeba misalaba ya tuwapendao. Mimi nimebeba wa Makonde wangu, wewe umebeba wa nani? Unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment, wewe umebeba msalaba wa nani? Lakini pia unaweza ukaniambia hii level ya mapenzi ambayo wako nayo Harmonize na Kajala ni level ya ngapi kwenye mapenzi? Na labda kwa wewe ambaye mtazamaji hapa ulishawahi kupitia hii level ambayo yupo Kajala na Harmonize, kwa sababu hii level bwana, sijui kama kwenye mapenzi ipo, ila ni level ambayo imekuwa ina historia kubwa sana. Baada ya Kajala kusema hilo neno bwana, Shamsa Ford yeye aliweza kucomment hapa. Tunafahamu kwa sasa peji ya Kajala na ya Harmonize master wengi sana wanaipitia kwa sababu ya mahusiano haya ambayo yapo. Lakini pia Harmonize naye ameweza kucomment yeye kaubeba msalaba wa nani? Akasema nimeubeba msalaba wako bro, alafu akaweka emoji ya kucheka na emoji ya makopa, akamalizia kwa kusema kwamba one and only. Jamani, niambieni haya mahusiano yapo kwenye level ya ngapi? Lakini pia na wewe ulishawahi kufika kwenye hii level ya kupendwa kiasi hiki mpaka watu wanabebeana misalaba? Kwa sababu siku hizi kuachana ni jioni, watu wanapendana asubuhi, wanaachana jioni. Sasa bwana DC Mwijaku ameweza kutia neno kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye video ya Nitaubeba ya Harmonize pamoja na Kajala, lakini pia ametia neno kwenye mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, lakini pia amezungumza hili kwa Kajala. Bwana DC Mwijaku amesema kwamba ukiwa kama mwanamke ukitambua thamani ulionayo ikiwemo hazina kubwa ya maono ulioyabeba, then ukasimamia kuitunza, utakuja kukutana na mwanamume ambaye atakufanya ujihisi ni mwanamke wa pekee kwenye hii dunia. Mwanaume ambaye atakuchukua kihisia katika level ambazo hujawahi kufikia, na katika pointi hiyo ndipo utakapogundua kwamba wanaume wote uliokuwa nao kwenye mahusiano kipindi cha nyuma hawakuwa wanaume bali walikuwa wavulana. Umenielewa bana? Haya ni maneno ya DC Mwijaku kuelekea kwa kile ambacho kinaonekana kwa Kajala. So anamaanisha kwamba mahusiano ambayo aliwahi kupitia Kajala amepita na wavulana. Kwa sasa yuko na mwanaume ambaye ni Harmonize. Hii ndio maana ambayo tunaweza tukaitafsiri kwa haraka haraka. Lakini pia na wewe unaweza ukatoa tafsiri yako ya kile ambacho anakimaanisha hapa Mwijaku. Mimi nimekutafsiria maana hii ambayo ameweza kuisema kwamba huenda Kajala aliweza kupitia mahusiano mengi, lakini kwa sasa yupo kwenye mahusiano ambayo yamekuwa strong sana, mahusiano ambayo yana historia nyingi, mahusiano ambayo yana vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Ni level kubwa, ni level ambayo imekuwa watu wengi wanashindwa kuielezea kwa sababu wengi hawakuamini kama Harmonize pamoja na Kajala wanaweza wakafikia hii level ya kwenye haya mahusiano. Haya mahusiano yamesemwa sana, ni mahusiano ambayo kila mmoja alitoa komenti yake, kila mmoja aliweza kuzungumza. Wakati Harmonize kaachana na Kajala, kila mmoja aliweza kutoa historia ambayo anahisi yeye inaweza ikawafaa. Lakini kwa sasa wameonekana ni couple bora kabisa. Ni couple ambayo imekuwa ikiwafanya watu wengi sana wanajifunza vitu vingi sana. And of course tumeona jinsi ambavyo wanaishi, jinsi ambavyo wanafanya kazi zao, na Kajala ameonekana kufurahi zaidi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumedokezwa huenda Kajala akawa ni mjamzito na huenda Kajala akampa mapacha Harmonize kwa mujibu wa maelezo ya Harmonize mwenyewe. So ni moja kati ya swala ambalo limewakosha mashabiki wengi sana na wengi wamefurahi kwa hiko ambacho ameweza kukiandika Harmonize baada ya kumposti Kajala na akaandika hayo maneno ambayo yamekuwa na vitu vingi sana ambavyo watu wengi wamefikiri huenda kukawa kuna hiko kitu. Harmonize mwenyewe ameweza kusema kwamba kuhusiana na hao mapacha na vitu kama hivyo. So ni kweli Kajala ni mjamzito? Tusubiri hapa, tubaki hapa, endelea kusubscribe, lakini pia usahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram ili kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila.
Kwetu ni furaha tele, mana mapenzi sio hata kama tukizingatembele, baba mwenye nyumba kodi apige kelele, hata We my love, eti chetu chumba kina mavyombo tele, wala sidhani kama, ila nawaza sipokuwepo ntaishije. Wenzako najua kama unanipenda umeniweka moyoni, ila nawaza sipokuwepo ntaishije. Masasi tuimbe wote. Sijasikia, sijasikia bado. Unasemaje? Hivi ushangai na pesa, ila sura bado, yani najiona napagawa siku zinavyozidi, najiona kabisa takufuru, maana najishika kunguru kutokuzificha mbawa. Riziki yangu mala nilipe vipi ukija kutama ukiachilia mbali wanaonizidi pesa, si lazima nikutajie, hii kama utaweza, hicho ndo kinanipa mawazo, nikikuposti biashara sitoweza kukuchunga mbele za wenye vipunga. Oh, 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 baby. What can I do? Oh, oh, baby. What can I do? Mwenzako. Sikana changu kinacho choma mkuki wa moyo.
Ila na roho mbaya mpaka wacha wangu mke bora napatikana wefanya balaa mpaka shetani sawa sana pale bila shabani ya kabisa ni mwenzenu kumpiga bosi kwangu sio kazi ngumu, mtoto wa miaka 2 na yani naogopa kama
Kubeba jukumu kelele za mwizi.